Hivi umeshushwa maana uko bie bomba na nimeshitushwa na utamu pelemende lona.
Basi hakuna shaka mambo ni mazuri kabisa kama jinsi ilivyokuwa nimekujulisha. Huyu ndio mganga ambaye anapatikana Chanika mwisho, karibu kabisa na hapo kwa Mwarabu. Nyuma kwa Mwarabu hapo, msikiti wa Mwarabu hapo ni mkoani Dar es Salaam. Na pia unaweza kumpata pale Zanzibar Fuoni Kibondoni hapo. Namba zake za simu zinaonekana ziko kwa chini hapa. Unaona mambo haya? Usidanganyike. Huyu jamaa ni mkali wa kutibu maradhi sugu. Ni bingwa wa tiba asili. Au sio? Miguu inayouma, miguu inayovimba, inayokufa ganzi, tambazi, magonjwa ya kiuno, mgongo kuuma, au sio, vichomi, moyo kwenda mbio, kifua, TB, homa za madonda, au sio, kuharisha, kukosa hamu ya kula, kisonono, figo, kukojoa usaha, UTI, nguvu za kiume, chango, kuvimba kizazi, uchafu sehemu za siri, yani kutoka uchafu sehemu za siri, meno kuuma, fizi kutoka damu, au sio, tumbo kuuma, kunguruma ovyo. Ndio maana yake. Huyu jamaa ni mtaalamu sana, ni bingwa wa tiba asili. Kinyonga tiba asili, huyu ni bingwa wa ukweli kabisa. Usikubalike, yani usikubali ukateseka. Maanake huyu jamaa pia anatoa mapepo, majini mabaya, kinga za mwili. Bwana, mazindiko kwenye nyumba. Basi ni mtaalamu sana. Usidanganyike, usishikweshikwe tu ovyo mjomba, basi ukashikika. Huduma ziko nyingi sana. Mpigie namba za simu hizi hapa. Na pia kama ni mapenzi yanakusumbua, kuna kademu nakapenda kwa dhati, sio mchezee. Kuna msichana unampenda kwa dhati, unajua yuko alone. Kuna mvulana unampenda kwa dhati, unajua yuko alone. Anaweza kukutengenezea tu nyota zikafanana. Mambo ya kupiga hela kibunda, pesa haikai, mambo yanakuwa mengi, au sio? Huyu jamaa ni mtaalamu sana, wanamuita Kinyonga tiba asili, au sio? Twende sawa. Namba 46 hii hapa karibu. Basi bado tunaendelea kusogea mbele. Oya! Manake jamaa anatembea spidi. Sasa Aseni ameshindwa na mshikaji.
是我第一次听到你叫我名字。
Anasema ni mara ya kwanza nimekuona ukiniita jina langu.
干嘛不说一声就走啊？
Vipi mbona unaondoka hujaongea kitu? Akamwambia sina sababu. Manake nimeshachelewa, demu wangu atakuwa amechoka kusubiri.
女朋友的话，
Hivi kama ni kweli unaye demu, subiri.
是觉得我很没有行情吗？
Hivi unafikiri kwamba mimi siwezi kuwa na demu? Au siwezi kuwa na mahali pa kukaa? Mchumba mchumba.
喏，
Basi kamata hii hapa. Hii ni kwa ajili yako msela wangu.
这是我当年送给齐月的。
Hiki ndio kitu ambacho nilichokuwa nimepatia QU.
啊，你才是最有资格拥有她的人。
Akamwambia nafikiri kwamba wewe ni qualify kuwa nacho hiki.
我想应该是你不希望他拥有这个回忆吧。
Kwa hiyo wewe hutaki QU kuwa nacho. Wewe mbona ni utoto? Akamwambia kwa hiyo
心机太重，其实
yani ukweli ni kwamba
所以呢，
wewe unataka kumuiba kutoka kwangu, si ndio maana yake? Ndio maana vingine nakurudishia wewe hapo.
挺好，
Sasa kama umesema una demu, basi haina haja wewe baki nacho hicho.
就希望我能好好照顾他。
Kwamba mimi nikiondoka inamaanisha kwamba umteke huyo binti. Na naamini kabisa kwamba utaishi naye vizuri, lakini kwa sasa hivi
现在，我把齐月交给一个他自己喜
nakukabidhi kwa sababu ndio mtu ambaye amemchagua na mtu ambaye anayempenda.
欢的人。
Kwa hiyo usiniangushe mjomba.
真爱说教哎，不是要约会吗？再不去，你女朋友都要闪了。
Basi akaambia wewe nenda, kama unaye date demu wako atakupiga kibuti kwa sababu unaongea sana. Hey, mfuate huyo demu wako huko usije kupigwa kibuti, habari ikawa nyingine. Basi jamaa ndo kama hivyo anasepa. Wewe jamaa ananizoea na demu wangu eh. Fuatilia mapenzi yako huko. Nenda zako kwa kina Yali. Itakuwa ndo sawa.
请问你们店长？啊，谢谢。
Basi asante. Huyu bwana aliingia hapa. Sasa mapenzi yake kumbuka yameharibika kwa sababu alishindwa kuchagua moja, akawa anashika mshika mawili, moja umponyoka. Kwa hiyo anatakiwa abembeleze hii mambo. Huko basi wenzetu wanaenjoy, lazima mishumaa. Binti anaambiwa aharakishe afanye wish. Umeona mambo haya? Make a wish. Wakati unaangalia picha hii, usiache kuangalia picha moja inaitwa Point of Love.
Hiyo picha episode yake ya mwisho ni 120, hiyo Point of Love. Kwa hiyo unaweza kuipata hapa hapa kwa 0678 095 458. Umeona mambo haya? Usikubali kuchakachuliwa. Mimi ndio DJM 0678 095 458. Hey!
20岁的弟，
Manake ukiona namba zangu hazijaandikwa hapo juu juu wamezifuta. Umeona eh? Wanaita Love Point. Alafu kuna picha moja hivi ambayo nayo inaishia episode ya 60. Kwa hiyo ukimaliza hii au wakati unaangalia hii hapa kwa sasa hivi, wewe itafute tu utaipata kwa kupitia namba hizo. Inaitwa Love Zuchu. Hiyo ndo baba yao. Lazima wakae. Inaitwa Love Zuchu.
到嘛，长得差不多。
Mambo hayo.
就是啊，简直就是一模一样。
Basi wanaangalia albamu. Jamaa akamwambia, da, wewe mama uko hivyo hivyo tangu kipindi hiko kwenye hizi picha wakati mume wako yuko hai. Hauzeeki.
总觉得好难为情哦。
Hii ni aibu. Ile mwanaume linaangalia picha za utoto wangu mbele ya mamangu. Mbona ni aibu hii? Mama sijui hajajua bado kwamba wanapendana.
大学生。
Akaambia ni nimekonyeza tu nashangaa mtoto wa kike amekuwa yuko college, yuko chuoni da. Huyo bado babake akamwambia ndio. Nimerudi. Mara kaja babake na Amon ambaye ni mume mtarajiwa kwa mamake na binti Kuyu. Amemnunulia ili kitu likubwa linaitwa teddy bear kwa ajili ya birthday ya bibie.
谢谢。
Nashukuru. Piga basi busu.
为了可以得到幸福，
Hasa hii ndio furaha mimi nayoipenda. Ni furaha ndogo tu, lakini ndivyo jinsi ninavyohitaji.
同一个屋檐下，
Tunaishi kwenye nyumba moja kwa ajili ya kushare furaha yetu ndogo tu wote kwa pamoja.
想，哎，
Amon, umejifunza kugonga mlango eh? Amon akakumbuka siku ile mambo ya kutokugonga, naona vitu vingine ambavyo hatakiwi kuviona tu kwa ghafla ghafla. Kwa hiyo lazima agonge kwa sababu siku ile ameliogopa, kuna kitu aliona. Nikusaidie nini? Yaani alivyokumbuka ile tukio mpaka akasahau cha kumwambia binti. Bali akamwambia ni kwamba nilikuwa nimesahau kukuambia birthday, happy birthday to you. Siku hizi ana heshima. Anagonga geto kwa bibie. Sio anazama tu alafu anaona vitu vingine ambavyo da naweza kupofuka macho bure. Tuachane na masuala hayo. Basi tuende tukaangalie huku.
是大家集思广益。
Bwana tumsaidie Amon.
亚师，
Tulishapanga. Yani sorry, wamsaidie Aisen. Walishapanga kumsaidia teacher Aisen. Watumie mbinu gani sasa? Maanake jamaa ameshindwa kabisa kuyarudisha mapenzi yake, na wanatakiwa warudishe hao mapenzi ndani ya masaa 24, wala sio vinginevyo. Umeona mambo haya? Ndani ya 24 hours mapenzi yanatakiwa yarudi. Bwana, hii picha hapa episode yake ya mwisho ni 60 tu. Mtu asije kukuandikia 61, 62, ujue kwanza sijui hata nikuambieje.
啦，
Na kukumbusha tena namba zangu za simu ni 0678095458.
先想办法啊。
Wewe demo ameshakurudishia ufunguo. Inamaanisha kwamba hatakuwa nawe tena. Fikiria jambo la haraka haraka.
哦，
Ufunguo si huu.
这不是我家钥匙。
Huu mmoja sio wa kwangu.
是啊，那把钥匙，雅丽姐。
Unafungulia wapi wewe? Kwa hiyo ufunguo yale anataka ufungulia wapi? Inabidi uangalie ufunguo mmoja aliokuwa umepewa sio wa kwake.
不过这把钥匙是他要阿胜老师
Kwa hiyo ufunguo alikuwa amekuachia ambao sio wa kwako, nyingine za kwake za nyumba yake. Lakini mmoja alikuwa anataka afungulie wapi?
看什么东西？
Hebu ngoja tuangalieni vitu ambavyo yani lazima waingie kwenye mtandao chap. Waangalie vitu venye shape kama Jewelry box, shape hizi za ufunguo kama inafungulia wapi hizi.
跟雅丽姐还有阿胜老师有所联系的东西。
我知道，
Kuna kitu hapa. Akama nimeshajua, hebu sema.
我跟雅丽在美国念书，
Yale na mimi tulipokuwa tumekutana huko Taiwan walikokuwa wanasoma wote kwa pamoja.
台湾，所以如果我要写信给他，我就
Kama akitaka kumwandikia barua anaituma kwa PO Box.
这一定是那信箱的钥匙啦！
Basi hizi ni funguo za PO Box.
去开啊！
PO Box, yani funguo za post office box. Unaona mambo ya posta. Unaona eh?
Huko kwetu tulikuwa zamani naona maposters kama yameshakufa kabisa. Hey. Kwa hiyo akaenda akafungua hapo sehemu alikokuwa amezoea. Unaona mambo ya kufungua, anakuta binti naye amwandikia barua iko hapo.
还有一点默契。
Then at least huyu bwana akiwa amesoma hii barua kama jinsi inavyoandikwa, basi itakuwa inaonyesha ni ishara nzuri. Lakini ndani ya masaa 24 barua kama jinsi inavyosema sheria ni kwamba
请你在那之前放进去你的诚意。
yani ukifungua tu hapo unatakiwa kuwa na imani, lakini usijaribu kuja kuniona tena na kuomba. Yani uwe tu na mwaminifu alafu usijaribu kuniona.
雅丽姐已经是已经
Yale amesema kwamba teacher amesha solve, yani ameshapambana na mawimbi ya kwanza. Huu ni mwanzo.
能真的可以。
Sasa kitu cha pili anachotakiwa kufanya ni kitu gani? Manake sasa huyu binti hataki kuonana naye kama jinsi barua ilivyokuwa imesema, ambayo ilikuwa imeandikwa kwenye ile PO, imewekwa kwenye PO box pale.
那怎么办啊？
Sasa tufanyeje? Yes, anatumia mail box kwa kupeana barua kama zamani ulivyokuwa unasoma wote, kumbe walishai kusoma wote kwenye shule moja.
来姐，
Basi na wewe mwambie kilichokuwa kiko ndani ya moyo wako kwa kumwekea kwenye hizo hizo PO box. Inamaanisha kwamba lazima atakuwa anarudi ili apate majibu. Nafikiri kwamba labda barua ndio zinaweza kutatua mapenzi yenu, tofauti na hizi text, WhatsApp, Facebook, Insta, simu pamoja na vitu vingine, voicemail. Basi jamaa akapeleka barua sasa akamwekea binti naye. Binti akuja ufungue box yake 12 25 3, akuta barua ziko nyingi sana. Hizo barua hazikuandikwa na mtu mmoja. Wanafunzi wale wale mwalimu walimsaidia kuandika barua. Huyu mwalimu Asen walimsaidia.
了。
Huyu ni Wolf ambaye ni mmoja baina ya wanafunzi.
你跟阿胜老师的爱情牺牲多大？
Mwalimu naye akatuma picha amejichora tattoo.
我觉得
Angalia jinsi nilivyokuwa niko vizuri, nisifie basi. Nitambulisha hata kwa mdogo wako. Huyo ni Wolf. Yeye alituma picha za kuonyesha kwamba anaye mwili uko poa, nini ni aje, kama na mdogo wake wa kike anamuomba ampate. Mpigie basi nisamee, vipicha picha kibao vimetumwa.
郑老师写的。
Namwandikia mwalimu.
Sorry, sorry.
Sore. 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 Kuliandikwa mpaka barua za sore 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 sore. Mwalimu akafikiria.
雅丽姐姓庄，
Jina la mwalimu mwisho ni Sentian.
一定站得。
Alafu Tian Chun Merni is best. Tian Chun. Hebu ngoja. Wakajaribu kufananisha mpaka majina,
很笨的，都是
kwamba haya majina yanastahiki kuoana kabisa, majina yenyewe yanaendana. Kwa sababu pia wenzetu wanatumia pia majina kwa kuangalia kwamba tunaendana. Kunaangaliwa pointi zote kwamba jina lako unaitwa fulani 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 na tunaendana. Yaani kama vile basi Mwajuma akaolewa na Juma. Unaona eh? Msichana anaitwa Mwajuma ameolewa na mvulana anaitwa Juma. Au kijana anaitwa Juma kaoa binti ambaye anaitwa Mwajuma.
嗯，不知道有没有用。
Umeona mambo hayo? Kwa hiyo nao pia unaangalia majina. Lakini bado haikusaidia.
只是一份
Mwalimu akabaki kwenye njia panda.
老师的信。
Teacher ni barua zifanyi kazi. Zinaleta hali mbaya.
雅丽，这封信能为我留住你吗？我真的没有把握。只要一想到你会离开我，我的心就像是破了一个洞。
Yaani moyo wangu unahisi kama vile unaye kijishimo fulani. Yaani shimo hilo ni kwa ajili ya kudumbukiza wewe ndani ya moyo wangu.
这颗
Wakati wa mwisho kama vile nilikuwa sielewi, lakini ni kwamba hiyo shimo ambayo iko ndani ya moyo wangu unanipa maumivu makali. Yaani leo naandika hii barua nikiwa nakuambia hivi, napenda kukuambia jambo moja, kama vile kesho sitoishi. Asante sana kwa kunipenda kipindi chote, lakini nimepoteza mapenzi yako kwa sababu basi sikukuweka sana moyoni kwangu.
竟然没有好好爱你。
I'm sorry, sikukupenda ya vile inavyostahili ya jinsi ulivyokuwa unanipenda. Kama jinsi ilivyokuwa imeandikwa, mpende mwenzako kiasi ambacho anachokupenda wewe. Usimfanyie mwenzako kile ambacho wewe upendi kufanyiwa.
暧昧让人变得
Barua ziliendelea Ziliendelea na kuendelea na kila mmoja akawa anakuja, lakini mpaka dakika ya mwisho huyu bwana akakuta barua, akakuta simu tena Nokia.
信收到了，
Barua zako nimepata, lakini sio kitu ambacho nachokihitaji kwangu mimi.
不是我想。
Ndivyo jinsi simu ilivyokuwa haswa, ina message hiyo. Kwa hiyo bado ni shughuli mzee, si mchezo.
嗯，怎么样？
Nini?
都跟
Barua tulizokuwa tumeandika vipi, zimesaidia kurudisha mapenzi yako kwa bibie Yali? Anasema hapana, hazijasaidia. Ilibidi wakae chini wanafunzi pamoja na mwalimu wao wafikirie mbinu kamili kwamba hizo barua sio kitu binti anachokihitaji, bali nini ambacho anachotaka mtoto wa kike. Mbona anakuwa mgumu hivi wakati alipenda mwenyewe?
雅丽姐到底要什么啊？
Bibie
的人
这个
anauliza kwamba ni kipi ambacho anachopenda.
我想
Akumbuka dada alimwambia kwamba jamaa alidondosha pete siku ile, yule dada yule ambaye ameondoka sasa. Mimi nimeshajua lazima itakuwa ni
要是我，
kama ingelikuwa ni mimi ndio kitu pia ningelikihitaji.
到底
Akafikiri labda ni pete. Nini? Hebu sema haraka. Ya binti hakusema. Kwa hiyo jamaa akafikiria fikiria tu, ndio sasa tunakuja kupata jibu kwamba huyu anapokuja kuangalia huku kwenye box yake, unajua huyu jamaa alifanya juu chini. Hii box hapa kilichokuwa kimeletwa hapa, kama yule mwingine, kama mabinti wengi wanapenda pete za uchumba,
巧克力啊，巧克力。
kwa nini tusijaribu kumtumia hizi chocolate ambazo ni chocolate tamu, labda zina represent mapenzi?
不
Manake alituma pete wala haikukubaliwa, akatuma chocolate wala haikukubaliwa, bado tena mambo akawa ni magumu.
根本没想到，我对雅丽的
Unajua, kwa sababu mimi sikuwa na mapenzi kwake, yale mapenzi haswa ya mtu na demu wake, ndio maana sikumsoma huyu binti kwamba ni vitu gani alivyokuwa anapendelea. Lakini nakumbuka kwamba huyu binti alikuwa anapenda sana kusikiliza wakati nilipokuwa nikiimba. Kwa hiyo akamtumia kijidevice ambacho kina rekodi yake ikiwa anasema hivi:
我很喜欢唱，
kipindi cha nyuma nilikuwa napenda kuimba, wewe muda wote ulikuwa ukinisikiliza ukiwa umenilalia pembeni yangu kama rafiki yangu, lakini kwa sasa nimewaza kwamba sijui
旁边静静的听。是你喜欢听我唱歌，
kama unapenda kusikiliza kwamba mimi nikiwa naimba.
我喜欢唱，
Kama unapenda mimi niimbe, basi naomba unisikilize nasemaje.
我唱歌
Usikilize maneno matamu kwenye nyimbo yangu ya hii nyimbo hapa.
都是唱给你听的。
Hii nyimbo ni kwa ajili yako bibie.
你问我爱你有多深，我爱你。Na nimeshitushwa na utamu pelemende lona, mapenzi kikubwa unayonimwagia ni raha sana mama mama
Basi mimi sijui kwamba nyimbo tu ndo binti anataka ili amwelewe mshikaji, kama ndo vitu walivyokuwa wanafanya kipindiko cha nyuma. Bali mimi nataka nikujulishe kwamba hebu twende tukaangalie episodi ya 47. Hiyo ilikuwa ni episodi ya 46, picha yetu wanaita God of Love. Hakuna shaka, karibu sana ndugu yangu, karibu twende tukaangalie episodi ya 47. Welcome.
sana mama mama, na leo nikifa nibaki jirudia, ni take over, ni take over your mind, unani press nanipara no stress, kukuvesha shenda so kesi, tuombe Mungu a bless, baby you're my princess, yeah, niko she's on your face, na tuombe kwa Mungu.